In the event we're going to be having, we'll be glad to offer them what we call Founder Scholarship.
Uhaba wa maji umekuwa tishio kwa watu wengi hasa maeneo kame nchini na hata kusababisha mifugo kupoteza uhai wake. Jamii ya Oda katika kaunti ndogo ya Moyale ilikabiliwa na tatizo kubwa la maji wakati kisima walichokitegemea kwa kiasi kikubwa kuharibika mwezi Agosti mwaka 2023. Leo hii wana kila sababu ya kutabasamu baada ya kisima hicho kukarabatiwa na mashirika yasiyo ya kiserikali kwa ushirikiano na serikali ya kaunti hiyo. Mwanahabari wetu Imraget ametuandalia taarifa hii kwa kina.
Katika kaunti ya Moyale, jamii ya Oda ambayo vyanzo vya maji ni vichache, ushindani wa upatikanaji mara nyingi huchochea mizozo na ugomvi. Wanavyosema Waswahili, Mola hamwachi mja wake, ndivyo jamii ya Oda ilivyopata afueni kutoka kwa shirika la World Vision Kenya na shirika la kimataifa la uhamiaji linalofadhiliwa na idara ya Marekani ya usafirishaji haramu wa binadamu kushirikiana na Wizara ya Maji ya kaunti ya Marsabit kukarabati chanzo cha maji. Ukarabati huu unajumuisha kusakinisha mtambo unaotumia nishati ya jua, jenereta mpya, mabomba ya PVC ya kudondoshea maji, kibanda cha maji na nyumba ya jenereta, mnara wa maji, mabomba ya maji ya lita 10,000 na uzio uliogharimu shilingi milioni 4.5. Mradi huu umeipa jamii ya Oda afueni huku wakulima wakikumbatia kilimo na kupunguza safari za mbali za kusaka maji kwa matumizi.
Borehole yetu iliharibika, tukatoa sukuma yote, sukuma yote iliharibika tukatoa. Saizi World Vision walitusaidia.
Kitambo tulikuwa tunaenda mbali kutafuta maji, alafu mpaka tunakosa time ya kufanya homework.
Amina Mohamed ambaye anaishi mita 200 kutoka kibanda cha maji anasema mradi huu umewaepusha na safari za mbali na sasa wana muda wa kutosha na familia zao.
Tulikuwa tunachoka, tunaenda mbali, tunarudi watoto wakawa wamelia, wamekufa na njaa. Sasa tuko sawa.
World Vision Kenya imetoa mafunzo kwa wajumbe 15 wa kamati iliyoteuliwa ili kuhakikisha kisima hicho kinasalia katika hadhi nzuri. Mradi huu unalenga kupunguza uhamiaji wa wafugaji, kuboresha mahudhurio shuleni na kushughulikia udhaifu unaohusiana na maji unaosababishwa usafirishaji haramu wa watu. Catherine Imuraget, KTN.
Asante sana Imraget kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, sasa tuko